Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ujio mpya kabisa wa track kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Nadhani umeona kabisa kwamba hivi karibuni bwana kutoka Wasafi kuna kazi kutoka kwake Zuchu akiwa ametoa video ambayo mule ndani bwana amemweka Diamond Platnumz kama video king au video vixen wa hiyo ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Utaniua, na ngoma imekwenda vizuri na mpaka sasa hivi ina almost views milioni 2 ikiwa number 1 on trending huko katika YouTube tab. Bwana, lakini pia vile vile ukiachana na hilo sasa ni kwamba Harmonize naye pia anataka ku clap back hivi karibuni. Kwa upande wa WCB tunajua kabisa kwamba waga wanaachiaga ngoma alafu wanapeana nafasi. Umeona eh? Yaani pale Wasafi bwana waga wakiachia ngoma, msanii wa Wasafi pale akiachia ngoma ujue kabisa kwamba itakaa kwanza kidogo kwa muda, ikishaanza kuchuja ndio wataanza kufanya mikakati ya msanii mwingine kuachia ngoma. Lakini kwa upande wa Zuchu kama hivi ameachia tayari track, it means kwamba itachukua kama wiki hivi au wiki na nusu, wiki mbili, then itakuja ngoma nyingine kutoka Wasafi. Lakini sasa upande wa Harmonize yeye alishasema kabisa kwamba Ramadhani ikiisha wajue kabisa kwamba yeye atakuwa anaachia ngoma back to back. Yaani kutakuwa sio tena mambo ya kupoa poa, kwa sababu watu wengi sana wanajua kabisa kwamba vijana wengi sana wa Kiislamu waga kipindi cha Ramadhani waga waachiagi ngoma, yani hawajihusishi sana na mambo ya music. Na hata Harmonize pia ilikuwa ni hivyo hivyo, na tuliona tu kwamba alienda Zanzibar kwenda kushoot video na akasema kwamba amesha shoot video takriban 5 ambazo ataziachia as soon as Ramadhani ikiisha, atakuwa anaachia ngoma moja baada ya nyingine. Sasa Ramadhani tayari imeisha na huu ni mwezi mwingine kabisa, huu ni mwezi Mei, mwezi wa 5, na Harmonize bwana ameanza kuahidi kwa mashabiki zake kwamba sasa kazi inaanza, kazi ya kuachia mikwaju, matrack juu ya track, na ameshaahidi hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Harmonize bwana ameshaanza kuzungumzia hiyo issue kwamba anataka kuachia kazi hivi karibuni. Kupitia Insta story ya Harmonize ameandika hivi: baada ya Single Again, Harmonize anataka kuachia track nyingine, na of course unaweza ukajiuliza kwamba mbona mnazungumzia Single Again wakati kuna ngoma kama vile Namficha pamoja na Say Yes. Hizi ngoma bwana ni kwamba Harmonize ameshirikishwa, sio ngoma zake. Kama vile Namficha alishirikishwa na DJ Jose, and then Say Yes alishirikishwa na DJ 7 Worldwide ambaye ni official DJ wake. Sasa yeye mwenyewe Harmonize ngoma yake yeye mwenyewe officially ni ile Single. Tokea alivyoachia ile I'm Single Again mpaka leo hii hajaachia ngoma yake yeye mwenyewe. Sasa amesema kwamba ataachia ngoma yake yeye mwenyewe hivi karibuni, na kama unakumbuka vizuri alishawahi kuzungumza akadai kwamba katika track zote ambazo ameshaziachia before ni kwamba zile ngoma zote, hii ngoma ya Say Yes na Namficha ndo ngoma zake za mwisho mwisho kabisa kuimba lugha ya Kiswahili kwa mwaka huu hapa 2023. Kwa hiyo it means kwamba from there atakuwa anaimba Kiingereza mwanzo mwisho. Umeona bwana. So hii hapa Ijumaa hii hapa Harmonize ameahidi kwamba anataka kuachia ngoma. Umeona eh? Ijumaa hii hapa Harmonize ameahidi kwamba anataka kuachia ngoma na ameandika kabisa kwamba mnamo tarehe 12 mwezi huu hapa wa 5 anaachia ngoma mpya. Umeona eh? Yaani hii ni ya kwake yeye sasa, sio kwamba eti ameshirikishwa, hapana. Hii ni ngoma yake yeye mwenyewe mnamo siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 5. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ikiwa leo ni tarehe 4, siku ya Alhamis, nadhani itakuwa Ijumaa ijayo kama sikosei, kwa sababu kama hii hapa ni Alhamisi, which means kwamba kama hii ni Thursday, yani Alhamisi, maana yake ni kwamba kesho ni Friday, and then huko next Friday ndo ataachia hiyo track ambayo inatoka kwake yeye mwenyewe. Sasa hivi Harmonize yuko Marekani kwa ajili ya tour yake na ameahidi hivyo wa Tanzania na mashabiki zake kwa ujumla almost duniani kote kwamba anataka kuachia ngoma, na hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana baada ya kuandika kwamba new music tarehe 12 mwezi wa 5 Big Friday, afu akaweka pale emoji ya tembo. Watu wengi sana wamekuwa wakireact kuhusiana na hii. Kwa mfano kuna page hapo amereport wakisema kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ametangaza kuachia ngoma mpya siku ya Ijumaa ya Mei tarehe 12 mwaka huu hapa 2023. Kwenye moja ya live alizoingia star huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba yeye huwa anaachia wimbo mpya kutokana na hali aliyoko nayo kwa kipindi hicho. Unahisi wimbo huu wa Harmonize utakuwa ni wa aina gani? Umeona bwana eh?
So hivyo ndivyo watu wanaanza kujiuliza huko mitandaoni, lakini kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba Harmonize kuachia kazi yake nyingine tena tarehe 12 mwezi wa 5, yani Ijumaa ya wiki ijayo. Umeona eh? Lakini pia kuna page nyingine tena hapa amesema kwamba haya sasa, haya mambo ndiyo kama yanaanza, tulikuwa tunataka yafanyike kama mlivyotuahidi baada ya Ramadhani kuisha, sio vile vituko vinavyoendelea kule upande wa pili. Umeona bwana, hiyo ndo issue ambayo imehappen. Sasa ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize hapa ametoka kuannounce kwamba anataka kuachia track mpya. Ngoja tucheke hapa maoni ya wadau wanazungumziaje. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba hii ngoma itakuwa inaitwa Zanzibar na ameshirikiana na Bruce Melody, maana kipindi cha Ramadhani tulimuona Harmonize akiwa Zanzibar akiwa na Bruce Melody, na hata hivyo pia sasa hivi katika Insta story yake amekuwa akizungumzia sana Zanzibar, which means kwamba kuna project inakuja inahusiana na Zanzibar. Umeona bwana eh? Watu wameshaanza kumnoti na kumsoma vizuri tu Harmonize pamoja na plani zake ambazo huwa anazifanya. Okay, page nyingine hapa imeposti pia wameandika kuhusiana na the same thing. Tunacheki hapa maoni ya wadau. Kuna mtu amesema bwana, caption kaandika Samu cha upole nini hiyo ya Harmonize. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana Konde Boy mjeshi anatisha sana, subirini muone mawe yanayotoka hivi karibuni. Kuna mtu hapa ameandika kwamba Rayvanny ndio msanii namba 1 Afrika Mashariki kwa sasa, hakuna kipingamizi. Amechukua tunzo back to back na anapanda majukwaa makubwa na makolabo ya kimataifa. Huyo ni mdau nadhani shabiki wa Rayvanny amekuja kuzungumzia hiyo issue akidai kwamba Rayvanny ndiye msanii mkubwa namba 1 kwa sasa hivi. Na hii inaweza ikawa ni conversation kwa sababu hata juzi hapa pia Rayvanny amemuongoza mpaka Diamond katika upande wa views, amepiga views milioni 44 YouTube kwa mwezi uliopita April, and then Diamond milioni 35, Harmonize milioni 22. So Rayvanny naye anaanza kuja moto, hatujui siri yake ni nini ya mafanikio, lakini still anakimbiza kiaina. Okay, lakini pia vile vile Harmonize baada ya kuandika hivyo kupitia Insta story yake hivi karibuni tu hapa tumepitia sasa hivi tu hapa, hii ni ya moto kabisa, ameandika tena kuna kitu hapa ameandika kwamba baada ya kuannounce kwamba ataachia ngoma mnamo wiki ijayo, Ijumaa ya wiki ijayo, Harmonize bwana kupitia tena ukurasa wake wa Instagram ameandika pale juu katika Insta story kwamba every Friday new song from May 12 till June, yani kuanzia May tarehe 12 May, kila Ijumaa atakuwa anaachia ngoma mpya, which means kwamba kuanzia tarehe 12 May mpaka mwezi June atakuwa anaachia ngoma tu. Aha, hiyo ni announcement nyingine ya mtu mzima Konde Boy. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba huu ni muda mwafaka kabisa wa Harmonize kuachia ngoma nyingine baada ya kuachia Single Again? Amefanya collab mbili and then anataka kuachia ngoma yake tena nyingine mnamo Ijumaa ijayo. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.